Baada ya kufunga ndoa, wawili hawa tayari wakiwa mke na mume wameruhusiwa sasa kuweza kuendelea na shughuli nyingine, ikiwa sherehe ambayo inatarajiwa kufanyika baadaye, lakini na mambo mbalimbali ambayo yatafanyika katika siku nzima ya siku yao leo kubwa. Hivi ndivyo ambavyo wakiondoka katika kanisa la St Peter's Oyster Bay jijini Dar es Salaam.
Wapendwa, tunaweka wazazi side ili tupate picha zenu we go, okay?
Kifuniko cha lenzi.
Wewe unasemaje? Sikiliza nikwambie. Twende wewe unaweza kutoka ndani mimi wewe? Eh? Wewe unaweza mimi kunibofya mimi wewe?
Nipige.
Victor, achana naye wa nini sasa?
Njoo.
Victor, hebu nzuri aimkausha kausha.
Wewe njoo nipige.
Victor, achana naye bwana.
Hana adabu tu. Sisi tunafanya kazi, anakuja anatuingilia maneno mengi. Naomba mzee usiongee, vinaingia kwenye vifaa. Anataka nipige. Sasa kumwambia ukweli. Hana adabu.
Kausha Victor bwana, mkaushie bwana.
Ona sasa adabu, unaongea maneno mzima. Unaongea maneno.
Tunamsikia anakutukana anakukosea, lakini unasikia bla, tunajua tunamsikia anachokiongea, lakini jishushe. Maneno anayoongea sio mazuri.
Ona, hebu nifungulie hapa hivi.
Unajua comrade? Wewe fanya shughuli zako. Hizo ni changamoto, achana nazo. Wala usije ukaumiza kichwa bure. Fanya shughuli zako. Hawa watu kama duniani wapo tu. Usia? Hawa watu duniani wapo, watu kama wapo tu. Fanya shughuli yako.